Ili aonekane kwamba anajua mpira, lazima alinganishwe na Faisali. Kwa hiyo unataka kumtaja Faisali na kina Pacome unakuwa unamvunjia heshima, kwa sababu Faisali amefanya vitu vikubwa kwa muda mrefu, yani amekuwa na consistency ya muda mrefu kufanya vitu. Umeelewa? Tofauti na wachezaji ambao unasema one season wonder, anakuja leo anafanya vizuri, kesho anaangusha. Inakuwaje sasa? Kwa hiyo Fei usimtaje, yani ni mchezaji wa daraja la tofauti kabisa.
Mashabiki wa Yanga sasa
Mashabiki wa timu gani?
au upande pili
Au mashabiki wangu acha waendelee kusema, kwa sababu kama ingekuwa hivyo, mbona rais wao alienda kumlamba miguu anataka arudi tena kwenye timu yao? Si alianza kupiga naye picha kila siku kujipendekeza kumfuata huyu hivi na vile, na wakaanzisha kampeni kabisa kuonekana anataka kurudi Jangwani. Anarudi mtoto nyumbani, au ulikuwa usikie zile story? Au nani alikuwa hajazisikia story kama zile? Kwa hiyo unajua kabisa hayo maneno tunajua tu lazima atatokea baadaye, baada ya kuonekana kwamba dhahiri shairi washamkosa Faisal. Ushaelewa? Kwa hiyo maneno ya kawaida tu. Ila kaa ujue kwamba ili mchezaji ajue kuonekana, aonekane anajua kucheza mpira Tanzania, lazima alinganishwe na Faisal. Hivyo wanashindwa tu kumlinganisha na Diarra, ila wanatamani au yule Kamara. Ila wanatamani kabisa kusema Kamara na Fei nani zaidi? Diarra na Fei nani zaidi? Lakini wanashindwa la. Huu mzani hapa kidogo utakuwa hauendani. Ndio maana wanaweka weka wachezaji unaowasema. Mchezaji kwenye timu yake ya taifa hata sabu wakai unakumpanisha na Fei bwana. Wewe vipi bwana?
bana Bigi bana Engineer Hersi ameteuliwa kuwa mjumbe wa vilabu duniani kwa sababu ameteuliwa na FIFA.
Hata Mama Amina, unamjua Mama Amina? Aliteuliwa na media.
Huyu anaimba
Huyo huyo aliteuliwa na media na kupewa airtime. Au sio bwana, ili apate tafutaji. Kwa hiyo ukisikia uteuzi, uteuzi manake ni sio jambo la kupigiwa kura lile. Kwamba watu wengi majority wanakaa na kuchagua kwamba huyu anafaa. No.
Bana, karibu tena mwana michezo, njoo zungumza michezo hii Ndao Sport, ikiwa hapa anaenda kuzungumza na Bigi wa Azam yale ambayo yazishika kasi Tanzania nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kwanza tunaenda kutazama timu ya taifa, Taifa Stars juzi iliweza kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Zambia, na ni mmoja kati ya shabiki ambaye alitoa komenti nyingi sana Instagram yake baada ya Taifa Stars kupoteza. Bwana, mambo vipi mzee?
Mimi namshukuru Mungu, sijui fresh kabisa mwanangu.
Uko shwari? Niambie mshikaji.
Ndio hivyo, ni kweli. Mimi nilitoa comment zangu kuhusiana na ile mechi, kuna vitu sikuvipenda. Kuna mchezaji yule unamuita nani yule Israel Patrick Mwenda Mule, hamna fullback. Hawezi kuwa fullback wa mpira yule. Fullback sure, yani mimi nimeshangaa kocha anambadilisha yule fullback wetu aliyotoka Azam yule nani? Nani Msindo, Pascal Msindo. Unamtoa Pascal, ina maana Pascal Msindo kumbadilisha na kumweka Israel Patrick Mwenda aje kucheza namba 3. Yaani Israel Patrick unaamini atakuofa kitu cha zaidi na kile ambacho atakuofa Msindo akiwa pale namba 3? Sio kweli. Kwa hiyo maana uliona yule nani anaitwa Chisala, Alison Chisala yule wa Zambia. Si uliona baadaye alivyotoka Msindo mambo alikuwa anafanya? Umepigwa mwicho umeenda umechukua posti. Yaani unaona kabisa kwamba tayari mashambulizi yanaporomoka kupitia ule upande ambao alienda kucheza Patrick. Alicheza namba 2 sawa, anaonekana kidogo alijitahidi. Japo naamini kule beki bora wa msimu uliopita huyu nani? Lusajo Lukada Mwaikenda ni anafanya kazi vizuri, anaweza kuoperate vizuri zaidi kuliko yeye. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nimemshangaa sana Hemed Morocco, si kwani alifanya sababu ya mtindo kama ule. Yule bado, yani naamini kabisa yule ndio maana alikuwa anagombana na nani na Shomari Kapombe. Iko sababu ya msingi na nimeiona jana. Kuna baadhi ya wachezaji wanategemea sana kusugua mizizi sana kuliko kucheza mpira ukaonekana. Ushaelewa? Ndio kama mazingira kama yale. Unapewa jukumu kubwa linakushinda, mwisho wa siku upande wako wewe watu wanafunga magoli tu. Kwa hiyo lazima ni kweli mimi nilitoa maoni yangu na sikupendezwa na kile kitu. Yes.
Hemed Morocco afanye nini ili Taifa Stars iweze kufika nchi kwenye nchi ya ahadi ambao wengi walikuwa wanaizungumzia na wengi ambao walikuwa wanaisubiria kwa hamu? Wewe kama shabiki wa Azam FC na ukiwa kama Mtanzania, jinsi tunavyoona timu yetu ya taifa inavyoendelea, tumeona ilikosa opportunity ya kwenda World Cup.
Kwanza cha msingi, kwanza TFF wampe mkataba wa kudumu ule bwana. Yes, ule mpango wa kuonekana ile kila siku ni caretaker kwenye ile timu, hawampi mkataba wa kudumu, wanamkosea sana. Kwa sababu Hemed Morocco ni miongoni mwa makocha ambao alisababisha timu ya taifa Tanzania tumecheza almost karibia mechi 3 mfululizo mpaka 4 tunashinda, kitu ambacho Watanzania tulikuwa hatujawahi kukizoea kabisa. Sisi ni watu ambao tunashinda mechi moja, mechi inayofuata tunatoka sare tunapigwa. Ushaelewa? Lakini chini ya Morocco tumeenda karibia mechi 3 mpaka 4 hatujafungwa. Kwa hiyo bana TFF kwanza wampe mkataba Hemed Morocco. Hapo akishampa mkataba wa muamini. Lakini pia isije kuwa kuna mchezaji haina discipline za kutosha Inalazimishwa pale itu, kwa sababu kati kitu ambacho sasa hivi anahangaika nacho na nadhani, lakini pia inabidi akiweke aweke sawa ni huyu nani? Ni Kevin John. Sawa eh? Aangalie jinsi ya kusolve matatizo, kama walikuwa na matatizo ayamalize matatizo, aje kutusaidia national team. Ila pointi ya msingi TFF wamwamini yule, wampe mkataba, afu amuache wamuone ataisimamia vipi project ya kuitoa. Kwa sababu kama kile kikosi cha juzi amejitahidi kuita wachezaji vijana wengi na kuwapa nafasi ya kucheza. Ushaelewa, vile vitu haviji kwa bahati mbaya. Aliplani kabisa kwamba naita wachezaji wengi na wapa nafasi ya kufanyaje? Nafasi ya kucheza. Na ni kweli akina ya zaidi tumewaona wametwanga, wamezima vizuri. Kuna yule midfield wa Singida yule nani? Wanamuita yule dogo mmoja anajua sana mpira Gego. Umeona alikuwepo pale amezima fresh kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kitu fulani anakitaka kukitengeneza. Sasa project kama zile ili aweze kuzitengeneza ziwe za muda mrefu, lazima akabidhiwe jukumu na kuaminiwa kwamba unaweza kufanya hiki, twende sasa. Yes, hilo ndo.
Kukosekana kwa Simon Happy God Msuva pamoja na Mbwana Samatta ndio pigo kubwa Tanzania kupoteza mechi dhidi ya Zambia.
Unajua issue ni kwamba ni kweli wale ni experience player, au sio bwana, wana uzoefu mkubwa. Lakini haimaanishi kwamba sisi wale tutakuwa nao kipindi chote cha maisha yetu. Lazima kuna kipindi kitafika wataondoka. Ndio maana leo hii hao hawapo, lakini tunao. Ndio maana nikwambia solve ajaribu kutatua baadhi ya matatizo kama na kina Kevin John. Kuna mtu mmoja anaitwa Cyprian Kachwele tu alitoka hapa Azam Complex. Ni wachezaji ambao wanaonekana kabisa wana kitu wanaweza kuisaidia timu ya taifa. Au sio? Kwa hiyo sio kwamba kila siku tutakuwa na kina Samatta na kina Msuva. Wale wataondoka na wengine watakuja.
Wengi mashabiki wengi wanazungumzia kwamba Faisal alikosa nafasi nyingi za wazi kwenye mchezo wa juzi.
Lakini sasa wao pia waulize Faisal amewahi kufunga magoli mangapi na walishangilia. Hakuna mchezaji ambaye akosi nafasi ya wazi duniani. Hakuna, hata Lionel Messi akina Cristiano Ronaldo kwenye ubora wao wamewahi kukosa magoli ya wazi, au sio bwana? Ambayo kana kabisa pale ibidi afunge. Ushaelewa? Kwa hiyo hizo moment kwenye mpira zipo kabisa. Hakuna mchezaji ambaye akosi goli la wazi. Lakini je, tunapotaka kufanya comparison, Faisal ameisaidia national team mara ngapi na ameiangusha national team mara ngapi? Au sio? Utasema juzi pale alikosa ile, unasema ile na kule nafasi ya jioni kabisa ambayo alikosa, au sio? Lakini pia amewahi kuisaidia timu ya taifa, ashapiga mashuti mpaka katikati ya uwanja yakawa magoli na watu wakashangilia. Wewe unafikiri jambo dogo hilo? Mchezaji mpaka kocha anaondoka kwenye timu kisa yeye hajawahi kumpata. Unaona mchezaji wa kawaida. Ila wote ambao unawasikia maneno kama hayo wanaongea kwa sababu kuna wengine ndo wale wameshamkosa huyo mchezaji, lazima wanajua mambo sisi kimbichizi, watatiatia maneno kibao kuonekana kwamba hafai hivi na vile. Kwa hiyo tumeshazoea maneno hayo. Failasufi yupo hapo Azam Complex anafanya kazi, yupo national team anafanya kazi, na kila mtu anathamini mchango wake, na ndio maana kocha anaendelea kumuita na anampa nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza.
Wengi wameenda mbali zaidi, wamelinganisha kiwango cha Faisal pamoja na Pacome Zouzoua kwa ni all the best, kwamba Faisal hana kiwango ambacho cha kumfikia Pacome Zouzoua, na wengi wakaenda mbali wakasema kwenye mechi ya juzi amedhihirisha uwezo.
Sasa huyo Pacome Zouzoua unaomsema, yeye anafanya nini kwenye timu yake ya taifa? Yes, na national team anacheza, ameitwa naye, si ameitwa? Sabu hajakaa kwenye wale wachezaji wa akiba hayupo. Wewe unasemaje kuhusu mchezaji? Alafu unakuja kumlinganisha na Faisal. Faisal ndo benchmark, nimeweka kuambia Faisal ndo benchmark ya wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania. Faisal hakuna mchezaji ambaye amekuja hapa Tanzania afu hajalinganishwa na yeye. Sijui umeelewa. Hapo simemtaja Pacome, lakini kuna Dumbia atalinganishwa na Fei. Alikuwepo Aziz Ki alilinganishwa na Fei. Alikuwepo Clatous Chota Chama alilinganishwa na Fei. Sasa wewe unapata picha gani kuhusu Faisal? Maanake Faisal ndo benchmark, yani ndio kiwango cha mwisho cha